Kwanza mpaka wa pili.
Maandiko yanasema
Huyu mtu ambaye tayari haoni chochote, amezimia, hana nguvu wala uweza tena, unawezaje kuanza tena? Cha kwanza tunaanza na toba. Bwana asifiwe. Tunamwona Yona alikuwa na roho ya ukaidi, lakini nachotaka tujifunze kwa Yona, baada ya yote tayari yuko kwenye tumbo la samaki. Tunaona Yona alitubu, alisema Bwana nisaidie. Mungu wetu ni mwingi wa rehema.
Haleluya.
Mungu wetu ni mwingi wa rehema. Unapomwendea Mungu naona hivi vitu mbona haviendi, imekuwa mzito, imekuwa hivi, imekuwa hivi. Unapopata neema ya kusema sasa nitengeneze, kwa sababu mtu hajatenda dhambi kabisa, ila ana makosa, na kupitia makosa yake ameuruhusu moyo wake adui amemwataki, lazima aombe toba. Kuna kuja kwa mchungaji na kuna vingine unaweza ukatengeneza mwenyewe. Kama unakuja kwa mchungaji umeanguka kwenye dhambi. Tunaelewana? Tunaelewana? Lakini kuna uzembe. Hebu tuangalie uzembe, maana nataka niaruke ya sasa naona. Hebu tuone uzembe unaoacha mtu afikie hapo. Nilikuwa nimearuka tu hai. Ngoja tuyafundishe tu. Soma kitabu cha Methali 26:20. Na mwingine afungue Methali 20:13. Some kwa pamoja.
Mithali 26.
26:20. Mwingine afungue 20:13. Kimaliza nayo yasome.
Moto hufa kwa kukosa kuni, na bila mchongezi fitina hukoma.
Inatosha. Karibu 20:13.
20:23.
20:13.
20:13.
Methali.
Maandiko yanasema usipende usingizi, usije ukawa maskini. Fungua macho yako nawe utashiba chakula.
Bwana siwe. Nitaka niaruka, ngoja nikupe tu. Nataka kutofautisha juu ya dhambi ya kuja kwa mchungaji, na tutaona sasa hivi vitu. Wanasema moto huwa unakufa kwa kukosa kuni. Huyu mtu hajatenda dhambi, ila ameingiliwa tu na roho ya kutokuja kwenye ibada, hali ya uzembe. Ndiko shetani anakuanzia. Sasa mimi nasema moto huwa unakufa ukikosa kuni. Mtu ambaye haji kwenye ibada mwezi mara Jumapili mara moja, amekuja kama mwezi huu anakuja mara moja, Januari anakuja mara moja, mwezi wa tatu mara moja, jana anakuja mara, halafu akifika hapa hapokei chochote, ili tu watu wamuone kwamba alikuwepo. Akimaliza huyu mtu, Biblia inasema moto huwa unakufa kwa kukosa kuni. Neno la Mungu ni la muhimu sana sana. Hili neno ni Yesu mwenyewe. Soma Yohana Injili sura ya kwanza leo sura 14. Neno hili ni Yesu mwenyewe. Yohana 1:14. Tamu tena.
Yohana 1:14 inasema, naye neno alifanyika mwili,
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake,
akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee
utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Mpigie Bwana makofi. Haleluya, haleluya. Nimesema mtu anapookoka Roho Mtakatifu anakaa ndani yake. Nionyesha mfano kwenye glasi, na hili neno linahitajika ili kuwasha moto ndani.
Kwa hiyo hivi vitu viwili vinategemeana, na tumeona tena maandiko kwenye kitabu cha Mithali 20:13, apendaye usingizi umaskini utamjia. Mtu ambaye ni mvivu, hapendi ibada, hapendi neno la Mungu, lazima upagani utamnyemelea. Haleluya! Nguvu ya Mungu itaondoka ndani yake, maana hana maombi. Kwenye mikesha haji, kwenye ibada haji, hasomi neno la Mungu. Huyu mtu Biblia inasema apendaye usingizi.